Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na hatua ambazo imechukua katika kudhibiti matumizi ya fedha za umma. Moja ya eneo ambalo limekuwa na matatizo makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taasisi za umma ni eneo linalohusu ununuzi wa vipuri na matengenezo ya magari pamoja na mafuta. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote walioko katika management za mashirika hayo wanakopeshwa magari badala ya kutumia magari ya serikali? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndio mwenye wajibu wa kukagua hesabu zote za serikali kuu, serikali za mitaa na taasisi za umma. Lakini kwa muda mrefu tumeona kwamba hesabu za taasisi za umma mkaguzi mkuu amekuwa akizipatia sekta binafsi, zimekuwa zikikagua kwa niaba yake, lakini sekta hizo binafsi zimekuwa zikichaji fedha kubwa sana ya ukaguzi. Je, ili kupunguza matumizi, serikali ina mpango gani wa kuimarisha ofisi ya CAG ili iweze kufanya kazi hiyo sawasawa badala ya kutumia sekta binafsi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Hasunga kama ifuatavyo. Kuhusu ununuzi wa vipuri na matengenezo na watumishi kukopeshwa magari, tunapokea wazo lake zuri na tutalifanyia kazi kuona ni jinsi gani ya utekelezaji wake ili kuona tunapunguza matumizi haya kama alivyosema kwenye magari haya. Lakini tusisahau pia ni taratibu na kanuni za utumishi ndizo ambazo zinaelekeza haya yote ambayo yanatendwa na serikali yetu. Pale ambapo itaonekana inafaa tofauti na uamuzi ulioko sasa, basi serikali yetu haitosita kufanya hivyo ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama ambavyo serikali imekusudia. Na kuhusu swala la ukaguzi, kuhusu kuimarisha ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliambia bunge lako tukufu, serikali yetu inatambua umuhimu wa ofisi hii ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na imekuwa ikiimarisha kila mwaka hatua kwa hatua kuhusu wafanyakazi kupewa ujuzi, lakini pia kuhusu na bajeti yake. Sote sisi ni mashahidi, tumeona juzi tumepitisha bajeti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na imeongezeka kama bunge lako tukufu ambavyo ilipendekeza. Ni imani yangu ofisi hii itakagua ofisi zetu na taasisi zote za umma pale ambavyo inaonekana inafaa.
Mheshimiwa Ndugulile. Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi kunipa fursa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Katika dhana ya kupunguza matumizi ya fedha na kubana matumizi katika serikali, serikali imekuwa inanunua magari kutoka kwa madealers na magari haya huwa yanakuja na warrant ya kilomita 100,000 au miaka 3 matengenezo yanakuwa bure. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, warranty hii sisi serikali imekuwa haitumii na badala yake imepeleka magari kwenye magari ya watu binafsi na kutumia gharama kubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwanza inasimamia hizi warranty ikiwa ni pamoja na kuwa na mpango wa kununua magari kutoka kwa manufacturers?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndugulile, mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea ushauri wake, tutaenda kufanyia kazi na baadaye tutamletea majibu stahiki.
Mheshimiwa Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kujaribu kueleza sheria mbalimbali za kudhibiti fedha za umma, lakini kuna changamoto moja kubwa. Ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ndio mtu pekee ambaye amekuwa akisimamia na kudhibiti hizi fedha za umma kwa kutuonyesha wapi penye mapungufu na matumizi sahihi. Lakini serikali imekuwa haipeleki fedha za kutosha kwa mdhibiti, kwa CAG ili aweze kudhibiti hizi fedha. Je, serikali haioni kwamba yenyewe ndio yenye jukumu la kudhorotesha mkaguzi wa hesabu za serikali kushindwa kufanya kazi yake ili tuweze kujua haya mapungufu kwa kushindwa kupeleka hizo fedha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Silinde kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimejibu swali la pili la Mheshimiwa Hasunga kwamba bunge hili hata wiki haijapita tangu tumepitisha bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango, ndani yake ikiwepo bajeti ya Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, na sote tumeona commitment ya serikali yetu katika kuiongezea ofisi hii bajeti ya kutosha, na katika taasisi zote za serikali ni taasisi hii tu ambayo imepata bajeti yake kwa mwaka huu kwa zaidi ya 100%. Hii ni commitment ya kutosha kabisa na tunahakikisha kwamba itaendelea kuimarishwa kama nilivyosema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi.